Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika scones za maziwa laini sana. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo na kengele itakayokuja mbele yako usiache kuibonyeza. Nimetumia maziwa ya maji kikombe kimoja na hamira pakti 2. Na maziwa mazito nimetumia robo kikombe. Kwa hiyo niliongeza yakawa robo kikombe. Nimeweka na chumvi kidogo. Halafu nimeweka na sukari vijiko 2. Kisha utachanganya kidogo kidogo mchanganyiko wako mpaka utapata kuchanganyika vizuri kama hivyo utakavyoona katika video hapo. Ukisha kuchanganyika utaweka unga wa ngano vikombe 2.5. Kwa hiyo nimeweka 2 halafu nimeongeza nusu. Tizama katika video ninavyofanya. Fata vipimo na jinsi ninavyofanya, utapata scones laini na ni nzuri na ni tamu sana mpenzi. Kwa hiyo hapo naongeza nusu kikombe hiyo. Jumla nimetumia unga vikombe 2.5. Utaweka na bata hiyo siagi kijiko kimoja hapo. Halafu utachanganya vizuri. Ukisha kuchanganya vizuri kidogo hapo, utaumimina chini uweze kuukanda ili uweze kuchanganyika vizuri. Tizama unavyoona ulivyokuwa unga baada ya kutia vipimo vyote vile, na unga ulivyokuwa mlaini mashallah kama hivyo. Kwa hiyo utauchanganya vizuri mpaka ushikane. Huna haja kutumia nguvu wala kuukanda kwa sana, yani hapo uko tayari. Ukishatia vile vipimo tu unachanganya kidogo kama hivyo, umeshakuwa tayari na mlaini mashallah mzuri sana kama unavyoona. Ukifanya vipimo hivyo nilivyofanya, utapata scones zako vizuri na ni nzuri. Kwa hiyo ukishakuwa tayari kama hivyo, weka katika bakuli yako, wache upumzike. Ukishaumuka kama hivyo, tutaanza kutengeneza scones zetu hapo sasa. Utautoa upepo, halafu utatengeneza madonge na kuyapanga katika tray yako ya kuchomea. Yani ni mapishi ya mara moja, ni rahisi sana kufanya mapishi haya. Tizama mashallah unga ulivyokuwa mlaini na ulivyokuwa mzuri. Unaona hata ukiushika katika mkono wakati wa kukunja donge lako jinsi ulivyokuwa mlaini. Tumia unga kukamatia. Kama unavyoliona donge liko tayari, nimeshazipanga hapo, nitaziacha ziumuke. Na hapo tayari zimeshaumuka, nitakwenda kuzichoma. Nimepunguza moto wa kama nachoma keki. Nimetumia 180 kuchoma hizi scones zangu, na hapo mashallah zishaiva, nazitia mafuta. Sasa nimetoa scones moja hapo na kuonyesheni jinsi ilivyoiva ndani. Nimemwagia na juu yale maziwa mazito kama unavyoona mashallah ilivyoiva na ilivyokuwa kama keki mashallah. Jaribu kufata vipimo na kupika mapishi haya, utaenjoy na familia yako. Tizama vizuri sana lilivyotoka hii scones yetu. Kama unapenda kumwagia maziwa, kama hupendi, unaweza kuacha hivyo hivyo. Asanteni sana, nawapenda. Shukrani.